Tumai ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu katika makala yetu ya habari majira saa 1 saa zetu za Afrika Mashariki, ukiungana nami nahodha Barak bin Kahindi hadi tamati. Karibu kwenye vipindi vyetu vya habari katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @tvjuhudi.ke. Vile vile nambari zetu za arafa ikiwa ni 100723001. Karibu. Miongoni mwa taarifa ni juhudi ya kuimarisha mazingira yashuhudiwa kambini. Walimu wa dini wawasihi wanafunzi kutanguliza maombi katika hatua zozote maishani. Na hapo baadaye tuungane naye malenga wa kambi hapa studioni. Juhudi ya kupamba mazingira ya shule yaendelea kushika kasi kambini humo. Hii ni baada ya waziri mkuu wa mazingira kurekodi takwimu chanya kwa taswira mbalimbali ya shule hiyo. Zaidi ya hayo ni kuwa maua yameendelea kunawiri licha ya mvua chache katika maeneo hayo ya Kaloleni. Haya yakijiri, walimu pamoja na viongozi wa dini katika shule ya Mtakatifu George wameendelea kuwasihi wanafunzi kumcha Mungu katika hatua zao maishani, kama anavyotuarifu ripota Joseph Amani.
Naam, nakupata vyema mwenzangu kutoka hapo studioni nikiwa nimening'inia hewani kama popo tayari kukupasha taarifa hii. Walimu katika sekta za dini pamoja na viongozi wa dini wamewahimiza wanagenzi kuwa wachaji Mungu. Vilevile wamesisitiza kuwa ni vyema wanafunzi kutanguliza maombi katika hatua yoyote ile. Pamoja na hayo, mwalimu mkuu Bwana Simon Mwachofi amesema katika mahojiano nikimnukuu, "Mungu ndiyo mwanzo wa mwangaza wa mafanikio maishani," mwisho wa nukuu, akielezea kuwa watu wajitolee kwa wingi katika ibada ili kuepuka sintofahamu za hapa na pale. Nikiripotia kutoka runinga ya Juhudi, jina langu ni Joseph.
Nam, shukran sana Joseph Amani. Kwingineko leo tukiadhimisha siku kuu katika lugha ya Kiswahili, tunaye malenga wetu hapa studioni ambaye ni maarufu sana katika sekta hiyo, na kufikia sasa ameweza kuonyesha weledi wake katika mitandao ya kijamii. Licha ya hayo, ameweza kujishindia nishani nyingi zaidi kwa talanta hiyo. Wanasema mgeni njoo, mwenyeji afurahi. Basi tukae kitako hadi tamati.
Naanza nazo salamu jamani, habari zenu kwa ndugu wa Islamu, salamu alaikum yenu, na wale wa Bwana Yesu, asifiwe Yesu wenu. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani. Heshima kwa mwanadamu ni muhimu kama nguo, akosapo ufahamu ajishusha chake cheo, pia hukosa sehemu za yake matarajio. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani. Nawapa mambo dhahiri mujue wataalamu, heshima cha mahariri kinachodumu damu, na kuwa na desturi za kupendeza kaumu. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani. Utovu wenye hatari ambao una jukumu kuwafanyia viburi walimu walohudumu, wakuza kwa fahari wakakupa na elimu. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani. Weza kuwa ni kigogo lakini huna nidhamu, wewe neno kwako zogo, uambiwalo na mwalimu. Wajaraba na kisogo, uwe haujifahamu. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani. Mukae mukikariri, muwe mukilifahamu, nawapa hilo fasiri ya hili neno nidhamu, kwani kitu cha kheri na ambacho kitimamu. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani. Ijapokuwa kalili muda wa kuhadithia, Yapimeni kwa ratili haya ninayoambia, sigeuke shubili tamu mnayodhania. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani. Majina yangu kamili Kasabika Mwagarashi, Garashi ni la asili Kasabika wakinishi. Mbona mimi mtu tuli naishi kaya Likoni. Nidhamu ni kitu bora kufaulu maishani.